Kwa mara nyingine tena karibuni kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata kola unaloliona hapo kwenye gauni. Jinsi ya kukata kola hii utahitajika uwe na vipande viwili, ambao kipande cha mbele na kipande cha nyuma kama hapo mnavyoviona. Vipande hivi kwa yote ambaye hajui jinsi vinavyokatwa, basi nitamwekea video chini ya description ambayo nimeelekeza jinsi ya kukata vipande hivi. Baada ya hapo utachukua kitambaa chako na utakunja mara mbili kama ambavyo ninafanya mimi. Jitahidi kitambaa chako kiwe kikubwa kwa sababu mimi hapa gazeti langu limekuwa dogo, kwa hiyo hiyo kola haitafunika mabega kama ambayo unaiona hapo kwenye screen. La kwangu kimekuwa kidogo. Kwa hiyo wewe kama unataka kola yako ifunike mabega kama ambavyo unavyoiona hiyo imefunika mabega, jitahidi kitambaa chako kiwe kikubwa. Baada hapo utachukua kipande chako, hiki ni kipande cha nyuma unavyokiona, utaweka kama ambavyo nimeweka mimi, utatoa shingo kama unavyoona hapo, utatoa shingo kipande cha nyuma. Baada ya kumaliza kutoa shingo kipande cha nyuma, utachukua kipande cha mbele na utaweka kama ambavyo umeweka kipande cha nyuma ili kuweza kutoa shingo ya kipande cha mbele. Utaweka hivyo na utapitishia penseli kwenye kitambaa chako ili kupata hiyo shingo, sehemu ya shingo. Utaweka hivyo. Baada ya hapo sasa ndo utapima urefu wa hiyo kola yako. Lakini kwa upande wangu mimi urefu wa kola hautafunika mabega kutokana na kipande changu cha gazeti kuwa kidogo. Ila wewe kama unataka urefu wako ufunike mabega, hapa shingo ni inchi 2.5, kwa hiyo na bega lako inatakiwa iwe inchi 3. Kwa kipande chako kama ni bega inchi 5 unatakiwa ukizidishe inchi 1 kiwe inchi 6. Baada ya hapo utakuwa unapima kutoka kwenye zile shingo hadi kuzunguka shingo ya mbele na ya nyuma. Kama unavyoniona mimi napima, na wewe utapima hivyo hivyo. Utakapochukua kitambaa chako cha kutosha na ukapima shingo, kama ni shingo inchi 2.5, basi wewe kipande cha kola inabidi ukizidishe kiwe inchi 3. Kwa hiyo utaweka inchi 3, inchi 3, inchi 3 kuzunguka kote, alafu utatoa raundi ya hiyo kola. Utatoa raundi kama ambavyo unaniona mimi hapo nafanya. Baada ya kukisha kutoa raundi, utakata na kola yako itakuwa tayari kuvishia kwenye shingo yako ya gauni. Na huu ndo mwisho wa video yetu ya jinsi ya kukata kola. Kama una maoni, ushauri, unahitaji kuelekezwa kitu, basi tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike, na kama bado huja subscribe basi usisahau kusubscribe.